Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni ndugu zangu kwa kipindi chetu cha maswali na majibu juu ya imani yetu Katoliki. Tunamshukuru Mungu kwa kupatia siku ya leo kuendelea na kipindi chetu. Kwa kawaida nauliza kama kuna swali katika mambo tuliyozungumza au yaliyojitokeza. Kama kuna mtu wa swali, la sivyo tuendelee na kipindi chetu. Ninaendelea basi na sikukuu nyingine ya Kiyahudi inayoitwa Pentekoste. Ninazungumzia Pentekoste. Pentekoste ni neno linalotokana kama nilivyosema na lugha ya Kigiriki. Pente manake tano, na kwa hiyo ni sikukuu inayoadhimishwa baada ya siku 50 Pentekoste. Na Wayahudi wanaiita Shavuot. Shavuot manake wiki saba. Ni wiki saba, weeks ni plural ya Shabbat. Shavuot ni hata Shabbat ni plural ya Shabbat. Kwa hiyo ni sikukuu ya majuma, sikukuu ya majuma ambapo wanaadhimisha majuma saba baada ya Pasaka. Ukifanya mahesabu unaona inafika ile siku inaamkia ya 49 50 naamkia 50. Sikukuu hii haikuwa imeunganishwa na Pasaka hapo awali kabla ya kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Sikukuu hii ilikuwa ya wakulima, ni sikukuu ya mavuno, Katsir ni sikukuu ya mavuno. Sasa kule jangwani hakuna kilimo, hakuna mavuno. Kwa hiyo ilikuja kuambatanishwa na Pasaka baada ya kuingia katika nchi ya ahadi, ambapo walianza kulima na kuanza kuvuna ngano. Siku ya mavuno ya ngano ni mavuno ya kwanza ya ngano. Pasaka tunaambiwa kwamba walikula mkate isiyochachwa, isiyokuwa na chachu, matzot. Siku. Sasa siku ya Pentekoste ni siku ya kula mikate iliyochachwa, iliyopekwa amira, kwa sababu mazao sasa yameshachukua wiki saba, wanakula mazao ya kwanza, fresh bread without yeast, without leaven. Na kwa hiyo kwa wiki hizi saba walikuwa nakula mikate iliyo fresh yenye utamu wa mazao ya kwanza. Wanapoingia sasa wiki ya saba, ndipo wanaruhusiwa kula mikate iliyochachwa, iliyowekwa amira. Na ni sikukuu ya pekee ambapo Wayahudi wanafanya sherehe kwa Mungu kwa mikate iliyochachwa, Pentekoste. Kwa Kwa hiyo ilianza kuadhimishwa walipoingia katika nchi ya ahadi, yaani Kanaani. Kama sikukuu nyingine zote za Kiyahudi huwa inaanza usiku, yaani wakati jioni, na kesho yake inaendelea kuwa likizo. Usiku huo Wayahudi wanakuwa ni siku ya kusoma Torati usiku na hata kesho yake kusoma hasa kitabu cha Kutoka, hasa ile simulizi la kufanya agano na Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 19 mpaka 24. Pale tunasimuliwa namna agano lilivyofanyika juu ya mlima Sinai, na baadaye tunasikia lile agano lilifungwa kwa sadaka ya wanyama Musa alipotengeneza altare pamoja na wale wazee wa Waisraeli katika sura ya 24, na kuchukua damu ya wanyama waliochinjwa juu ya ile altare, kunyunyiziwa altare aliyotengeneza ya mawe, na hata kuchukua damu yake akawanyunyuzia watu, akawaambia hii ni damu ya agano mlilofanya na Mungu. Na tunakumbushwa Yesu alitolea kile kikombe cha pili cha Pasaka yake, akasema hii ni damu ya agano jipya. Maneno hayo aliyotoa katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya 25 anatukumbusha kwamba damu ile sasa sio damu ya ng'ombe kama walivyotolea wazee wao kule Sinai, bali ni damu yake mwenyewe imekuwa chimbuko la agano jipya, ni damu ya agano jipya. Kwa hiyo alibadilisha ile divai ikawa damu yake, na akawafanya sasa si kunyunyuziwa tu, na hilo kwangu linanivutia sana. Nilikuwa na tafakari, agano letu hatukunyunyuziwa damu, bali tulikunywa damu. Sio agano la nje, ni agano la ndani. Damu ile inatubadilisha kuwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo agano letu tulilofanya na Mungu Baba limetufanya tuwe wana wake, sio tu kwa maneno, bali kwa ndani, kwa sababu kile unachokula ni wewe. Hata ukila manyasi, yale nyasi ni wewe. Sisi we are really, sisi ni nyasi, tunakula matunda, ni matunda. Sisi ni nyama, unakula nyama ile. Kwa hiyo kichakula unachokula ndicho kinafanya uwe wewe. Na kwa hiyo kula mwili wa Bwana, nyama yake sarx, na kunywa damu yake, damu. Neno damu ni neno la Kiebrania pia ambalo lilikuja kuchukuliwa kutoka kwa Waarabu, damu. Kwa kunywa damu ya Yesu ni tofauti na watu wa Agano Jipya la Kale walionyunyuziwa kwa nje. Kwa hiyo kitabu cha Waebrania, barua kwa Waebrania, anazungumzia kuhusu agano lililofanywa ndani yetu lenye uwezo wa kutugeuza from our conscience, that the covenant that can change and transform our conscience from within, sio from without, kutoka nje, no, from within. That is what Jesus did. Therefore, the covenant which we have and we are living in this covenant has the power to transform us.
into becoming sons of God. Ndio Agano Jipya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka hayo moyoni na kujua ukubwa wetu. Mimi naogopa sana. Sasa how dare we forget that? Inakuwaje tunaharibu na kutokujua, mwishowe tunajikana wenyewe. Yeye hajikani. He will never, because he cannot do that. And not can, but he will not do that. Sisi ndio tunajikana, tunakataa kuwa wana wa Mungu, which we are. Sikutaka unapopokea ile Ekaristi inaingia ndani mwako, ni kama ni kitu ambacho huwezi tena kukataa. Ndio hilo fumbo tunaloadhimisha kila siku na tunalofanya kila siku. Bahati mbaya hatutafakari sana kina chake. How comes I, wakati napokea hapa na Yesu namuomba tu asiniache, kwa sababu sasa who am I without him? Haiwezekani. Sasa tuendelee na Shavuot, Pentekoste. Nimesema kwamba sikukuu hii ilikuja kuunganishwa na Pasaka, sikukuu ya Pasaka, wakati walipoingia katika nchi ya ahadi, na ikawa ni sikukuu ya kusherekea matunda ya Pasaka. Matunda ya Pasaka ni nini? Ni Torati. Kwa hiyo ni sikukuu Wayahudi wanasherehekea, ni sikukuu ya Torati. Na kwa hiyo usiku huo wa Pentekoste huwa wanasoma simulizi la Agano la Kale, yaani manake Torati. Mungu, amri zile wanazisoma na kuzitafakari, wanatoa mafundisho usiku kucha, na kesho yake pia wanasoma kitabu cha Torati. Ndio siku Pentekoste. Na usiku huo wanawasha mishumaa ambayo inawekwa ndani ya nyumba zote za Wayahudi. Mshumaa ule unawaka kwa siku mbili. Ile siku ya usiku ule unapopigwa ile baragumu au ile pembe inayolia saa 12 jioni kuashiria kuanza kwa sikukuu ya Pentekoste. Naanza kama ilivyo Sabato nyingine, kwa sababu hiyo ni Sabato kuu. Napigwa ile baragumu saa 12, kila kazi zina sizi na kila kitu. Mshumaa ule unawashwa katika nyumba na katika masinagogi na katika hekalu la Yerusalemu, washwa mishumaa. Na utaona Yerusalemu mishumaa inawaka kuzunguka hekalu kuu. Watu wanaenda kwenye kesho yake usiku ule wanawasha nyumbani na inabaki inawaka mpaka siku ya pili yake, 2 days. Hii inaitwa siku ya mianga pia, siku ya mianga, the day, the feast of lights also, because of the light ambayo inawashwa ndani ya nyumba husika na pia kwenye masinagogi na hekalu. Kesho yake watu wanaenda hekaluni, wanaendelea kusoma Torati, kitabu cha Torati ambacho kwa kawaida ni kitabu cha Kutoka. Wanarudia zile amri 10 ambazo ni kwao ni zawadi. Katika hekalu wengine wanabeba kile kitabu, ile gombo la Torati, wanazunguka na mianga hiyo, mienge hiyo ya moto. Nakumbuka sio mishumaa kama sisi tulivyo na mishumaa. Wakati ule walitumia lanterns, yani kuna aina fulani ya taa ambazo zinaweka utambi kama ile karaboi ya kwetu ya zamani, lakini wao walikuwa wanatengeneza terracotta, manake kwa udongo, alafu ndani wanaweka mafuta na utambi, inawaka vizuri sana siku nzima, haizimiki.
Ni kuongeza tu mafuta. Kwa hiyo wanazunguka na hiyo mienge, wanazunguka hekalu wakiwa wameshika ile kitabu au gombo la Torati, kwa kumshukuru Mungu kwa kuwapa amri namna ya kuishi hapa ulimwenguni. Na kwa hiyo ni are proud of that. Na hata Musa anasema taifa gani lenye sheria kama hizi? Kwa hiyo Wayahudi wanaona fahari kupewa zawadi ya Torati. Torati sio mzigo, waliona ni kama zawadi. Kwa hiyo walionyesha, walizunguka hekalu wakiimba zaburi kwa kumsifu Mungu aliyewapa zawadi ya Torati. Pia kwa siku hiyo nzima wanasali na kuimba pamoja na kula vyakula vya karamu. Ni sherehe kubwa, sio mambo ya kula mikate iliyotiwa chachu sasa na kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Ndio Pentekoste. Na tukumbuke sasa kwamba ile mienge ambayo sina picha hapa, lakini zipo kila mahali, unaweza kuangalia lantern au Jewish lantern, old lantern, unaweza kwenye Google zenu huko wanakuonyesha picha iko kama kikombe na huku taa inatoka, na ile minora, ile taa kuu kwenye hekalu inawashwa, ile taa kuu linawashwa, lenye matawi saba linawashwa. Ni siku ya mwanga. Sasa ndugu zangu, siku kama hiyo pia wanasoma kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu ni kitabu cha pili. Wanasoma kitabu cha Rutu kusimulia jinsi Wayahudi waliweza kushika sheria na amri za Mungu wakiwa ugenini. Kitabu cha Rutu kinasomwa. Sasa hapa ninapenda tu kutukumbushana sisi Wakristo tunaadhimisha Pentekoste kukumbuka siku Roho Mtakatifu alivyowashukia mitume, na pia ni mwanzo wa kanisa rasmi pale Yerusalemu. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume katika umbo la mionzi, miali ya moto. Ile mienge waliokuwa na beba sasa imetoka mbinguni na kuwashukia wale thenashara. Walikuwa thenashara tayari, pamoja na wale wengine wote waliokuwa ndani ya kile chumba walichokuwa wamejisitiri wakiogopa Wayahudi. Sasa ile mienge ya dunia hii ya taa za kuwashwa na mafuta zimekuja kuwa taa mienge kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu amekuja kwetu kwa njia ya miali ya moto na kushukia kila mmoja wao aliyekuwa pale. Hapa wakiwa wale wanawake wote waliokuwa pale, wao wote waliokuwa ndani ya kile chumba wakiwa wanasali kwa zile siku walizopewa, walioambiwa wakae, na wamekaa siku 9. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ndio zawadi kuu, ndio torati yetu mpya. Kumbuke hiyo. Roho Mtakatifu ni tunda la Pasaka. Kristo aliahidi mitume wake baada ya kuondoka kupaa mbinguni, akawapelekea zawadi kutoka kwa Baba na yeye mwenyewe. Na zawadi hiyo ni ile nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu is a gift. Na huyo Roho anapokuja anatumiminia nguvu ya utendaji, nguvu na ujasiri. Atakuwa mwalimu wetu, mwanga, atakuwa mwanga wa maisha yetu, atakuwa mtendaji, atatutakatifuza. Yeye ndiye anayetakatifuza, anayetupa uwezo wa kuelewa mafundisho ya Kristo na pia nguvu ya kutenda. Yeye ndiye mtendaji mkuu.
Kwa hiyo zawadi hiyo ni zawadi kuu kuliko zote. Hata Luka anatuambia hakuna zawadi kubwa kuliko hiyo. Haposoma, naweza kusoma hapa. Kusoma, yeye anasema tumuombe Mungu naye atatupa zawadi. Isoma ni zawadi ambayo tunapaswa kuiomba kila wakati. Nani? Naomba labda tuangalie Luka sura ya 11 aya ya 10, 12. Hapa amesema Luka sura ya 11 aya ya 13. Mmoja asome Luka 11:13.
Kama nyinyi ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa Roho Mtakatifu wale wanaomwomba.
Ndio hiyo zawadi kuu. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zawadi, na tunahimizwa kumuomba Mungu atushushie Roho huyo kila wakati tunapokuwa tunaishi hapa. Na Roho huyo ni nafsi yake mwenyewe, nafsi ya tatu. Kwa hiyo sikukuu ya Pentekoste ni sikukuu ya shukrani, sikukuu ya furaha, na sisi wa Kristo ni sikukuu ya kupokea mwanga wa halisi, yaani Mungu mwenyewe katika ishara ya mwanga, na ambaye anatuletea mwanga huo kutuangaza katika maisha yetu, ili tuweze kushika na kuyajua na kushika mafundisho ya wa Kristo, na pia kututakatifuza, kuondoa ile giza la dhambi zetu. Roho Mtakatifu anafanya kazi hiyo, kutakatifuza, na pia anatusukuma ni nguvu na uhodari wa kuhubiri, kuifundisha, ili tukabatize wengine. Mitume na wakina Petro walikuwa waoga sana, walijificha, lakini walipopewa tu nguvu ya Roho Mtakatifu, oh, Petro alitoka na kuongea kana kwamba ni mtaalamu kabisa, mpaka wakashangaa, jamaa si kutoka Galilaya wale dikodi, manake watu waoga sana wale, lakini ni watu rebellious. Unajua wa Galilaya waliitwa ni wakorofi katika kati ya Waisraeli. Wa Galilaya walitambulika kwa Warumi kama ni rebellious people, watu wakorofi. Kuna watu wanatoka sehemu fulani, ukisikia wanatoka sehemu fulani wanasema huyu atakuja kuleta fujo hapo. Kwa hiyo ni hivyo, watu wengine ni wako hivyo branded kutokana na historia yao. Na unasikia hata yule Bartolomayo anashangaa, anasema huko Galilaya kweli kuna kitu kinatoka ni nani? Ni nani? Ni Bartolomeo ni nani alisema? Ni nani tena? Nathanaeli. Sasa ndio huyo huyo Bartolomayo aliyesema kwamba kuna kitu chema huko kutoka huko. Basi ndio hiyo Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo ndio Pentekoste. Na nadhani nimesema ya kutosha juu ya Pentekoste. Kuna swali kuhusu Pentekoste? Nadhani imeeleweka. Sikukuu ambayo ni muhimu, na katika kanisa Katoliki ni sikukuu ya tatu kwa ukubwa, ya tatu kwa ukuu.